Pole. Najua hakuna kitu kingine tunaweza kukwambia kikutoshe ila ni pole. Hata tukifanya mambo mengine yote, lakini ni pole katika hali hiyo. Najua mtu akifiwa taka apate nguvu, anapoanza kulia mwache alie. Akilia ndiye anapona. Najua kifo hakina ungwana. Hakuna ungwana kwa kifo. Na hakuna mbingu ambao unaweza sema naweza kujikaza. Hapana, ulie. Najua unapolia machozi kitoka, unajua kuna hasira fulani. Wakati unaposikia kifo cha mwenzako, kuna hasira fulani inaingia ndani ya moyo wako. Hasira hiyo ndio inaleta machozi. Na ukitaka hasira hiyo ipoe, mwache alie. Alie kabisa, alie kabisa. Hata akianguka chini, alie kabisa. Basi anapomaliza ile hasira kipoa, utaona anarudi. Anapata nguvu. Kijana huyu Charles, yeye ni Charles kama mimi. Mimi naitwa Charles Adenya. Kijana huyu Charles alikuwa mshiriki wetu Nairobi kabla hajakuja huku. Na corona ilipokuja kujaribu vitu mingi. Jana huyu alikuwa anafanya kazi ya hotelia. Anapoangalia kwa historia. Na ni mmoja tu kwa Mary. Na kila wakati Mary mimi huwa na joke naye sana. Sana sana. Maana nimekaa kwa kanisa yao miaka mingi toka 2004 mpaka sasa. So tumezoeana. Sasa yeye huwa ananihudumia kanisani wakati wamepika chakula Mary. Mimi huwa na joke naye sana sana. Na yeye huwa anashughulika na hawa wajukuu. Na hawa wajukuu. Katika mahubiri yangu wakati ninapohimiza watu huwa natoa reference kwa Mary sana. Wakati nilipotoka hapa nilikuwa kwangu nyumbani. Na nilipoenda Nairobi napata ripoti ya kwamba Mary nilipokuja kanisani asema kijana wake amepata ajali. Nikamwombea ila amesema. Na niliporudi tena kwangu huku asubuhi saa 12, Shemasi wa Mary ana tuko na matuo, akaniambia, akanipiga simu saa 12, akaniambia mchungaji Charles ametuacha. Asubuhi saa 12. Pigia Mary simu akiwa na majonzi, nikamwambia ujipe moyo, kwa sababu Mary hupenda kutia watu moyo sana. So jambo ambalo naweza sema tu, Mary na wajukuu wako na msichana wako, Mungu awatie nguvu. Hawa si watoto wadogo sana. Na tena Mungu ameweka kipawa kizuri cha kusoma kwa watoto hawa. Na Mary huwa anashughulika na wao. Ninyi msome, muongeze degree, muwe na degree nyingi. Zile baba yenu angesoma, nyinyi msome. Mama yenu pengine hakufika university, nyinyi mfike, mpite. Mpite. Mpite kabisa, mfanye mambo makuu ambaye baba yenu angefanya. Na vile mnapenda mama yenu, baba yenu na nyanya yenu, mzidi kupenda hivyo. Mzidi kupenda hivyo. Na Mungu atawainua, na Mungu atawabariki. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sipokuwa nyinyi Waluhya, mtu akifiwa kama msichana huyu, mnamweka kwa mambo mengi mengi. Hata mnamwambia usitembee hivi, usitembee hivi, usikae hivi, usikae na fulani. Hii vitu mtoke ndani. Najua nyinyi mnashuhudia mmeokoka, lakini wokovu wenu Unafika kwa mdomo. Unafika kwa mdomo. Mnapofika kwa mtu amefiwa kama huyu, mnawacha wokovu. Naanza kumwambia, "Hey, hey, Torati, Torati. What is Torati? Ninyi mnajua Torati? Torati ilikuwa ya Wayahudi. Nataka msikize vizuri. Torati ilikuwa ya Wayahudi, na Torati ni sheria ambaye Mungu aliyopatia Waisraeli, Wayahudi, hiyo Torati. Na Torati sio mambo ya kufanya vitu hovyo hovyo. Na hebu niwaambie, mtu alikuja kumaliza Torati ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Kristo. Najua Wamaragoli, mimi ni Maragoli. Sorry kuambia hivyo. Mimi ni Maragoli. Wamaragoli wanakopi mstari wa Biblia ambaye inasema Yesu yaza kononye Torati dabe, yaza kudiniliza dabe, musoma bulayi. Bana kudiniliza dabe. Sikiza, sikiza. Mnajua Old Testament ambaye ina sheria, ambaye ina Torati. Torati ilikuwa kama arrow. Hebu niwaonyeshe vizuri. Theologian, ilikuwa ni arrow. Arrow inaonyesha ukienda hivi utafika kwa meli. Na huwezi kuja pahali arrow iko, ile signpost, usimame hapo sema umefika. Sasa hii ilikuwa ni arrow ya kuonyesha Masia anakuja. Nataka msikize vizuri. Masia anakuja. Na ndio Yesu alikuwa, kwa sababu ndio mimi nimefika. Haleluya. Hapana kudiniliza. Kutimiza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo, hapana weka weka tu, huyu msichana mnamfunga funga tu, hata wakati mwingine mfunga funge tu, kaa kwa nyumba, kaa hivi, hata mnatafuta pahali ameenda haja, mnaenda kuangalia hapo. Nonsense. Ovyo kabisa. Na kanisa la PAG ndio lilikuja kuondoa hii vitu uchafu. Na tena nyinyi wa PAG, wachungaji ambaye mmekuja, nyinyi mnajiita vijana, tena mnaanza kuingia kwa hiyo vitu. Tokeni kwa hiyo vitu. Tokeni kwa hiyo vitu kabisa. Amen. Are you happy with me? Sasa nataka nisome neno tofauti sana. Kwa ufupi sana. Wale, kuna wengine hapa wananijua, wengine hawanijui. Nilipokuwa kijana, nilikuwa nahubiri sana, sana, sana. Lakini unajua, mahubiri tena naenda na nguvu za mwili na nguvu za roho. Unajua, bila mwili hakuna roho. Roho anakaa ndani ya mwili, na mwili ikikosa nguvu, tena inakosa nguvu. Kwa hivyo, ninapohubiri kidogo kidogo, hapana sema nimeanguka, sijaanguka. Sasa nilikuja siku moja kuhubiri kwa conference hapa Tongaren, mkiwa nyinyi nyote. Laiti. Kuna kanisa pale, kuna kanisa pale Mali. Mali. Hata nikahubiri mkiwa hapa na overseer ambaye alikuwa anaitwa Bandi. Bandi, nikahubiri hapo. Tukiwa maregion. Tukiwa maregion. So, usione hiyo injili ufikiri nahubiri hapa saa hii.
Amina.
Tusome Wathesalonike wa kwanza, mlango ni wa 4 aya ya 13, ambayo inasema hivi: "Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twaambieni haya Kwa neno la Bwana kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Tuseme amen.
Amen.
Baba wetu Mungu, nimesimama kama mpanzi, unipe ujasiri, unibariki, uniongoze kwa neno hili, na ni kwa Kristo ninaomba.
Amen.
Mwandishi ni Paulo. Paulo anaandikia Wathesalonike waliyekuwa wanaomboleza kama sisi hivi. Alikuwa anawaandikia, anasema mambo haya, ndugu, ametuita ndugu. Ndugu, hatutaki msijue habari za hao waliokwisha kulala mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliokwisha kulala mauti. Najua anazungumzia kwa Wakristo ambao wameokoka. Na kuna jambo nataka niwaambie. Unajua Mkristo hakufi. Mkristo analala. Kama huyu kijana amelala mauti. Amelala mauti. Na ndiye anasema msije mkahuzunika kama watu ambao hawana matumaini. Hii ni kuonyesha ya kwamba Mkristo anapookoka ana matumaini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana matumaini, ana matumaini.
Yes.
Ili ya kwamba anajua akifa anaenda wapi.
Wapi?
Anajua anaenda wapi. Na ndiye anawaandikia, anawaambia msije mkanung'unika, msije mkaomboleza kama watu wasio na matumaini.
Yes.
Maana tunaamini ya kwamba Kristo alikufa na akafufuka. Vivyo hivyo wanaolala watafufuka katika yeye. Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza. Kuna tofauti ya kulala na kufa. Mtu anapokufa hata ukimuita hataitika. Hata ukimchuna hatashutuka. Lakini mtu akilala ukimchuna atashutuka. Ukimuita ataitika. Na ndio anasema wale waliokwisha kulala mauti, wakati wa Kristo, wakati wa Kristo kuja, wakati watakaposikia parapanda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona tofauti hapo. Watasikia parapanda kwa sababu wamelala, hawajakufa. Maana mtu ambaye amekufa hawezi kusikia parapanda, hawezi kusikia sauti.
Haleluya.
Lakini mtu huyo ambaye amelala, huyo amelala atasikia parapanda.
Haleluya.
Wakati wa kurudi kwake Bwana kutakuwa na parapanda. Watu wengine kutakuwa na kilele.
Yes.
Hawa mama wakati mwingine wanalalishanga watoto wadogo. Analisha watoto wadogo. Watoto wengine wakipia anasema, "Tokeni hapa, mtamwamsha mtoto. Tuliyo mlo ukizumani." Bwana Yesu asifiwe sana. Which means kuna kilele ambacho kitaamsha Wakristo waliolala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kuna lugha ambayo wataisikia. Na hiyo lugha hawatajifunza wakati huo, watakuwa wamejifunza sasa.
Haleluya.
Watakuwa wamejifunza sasa.
Yes.
Ukiwa kwa kanisa ujifunze lugha ya mbinguni. Maana wakati wa mwaliko, ile mwaliko na parapanda itakuwa ni sauti ya kutoka mbinguni. Maana Bwana atashuka na mwaliko wote, na parapanda zitalia, na wafu watafufuka. Na watafufuka walio Waliolala kwanza. Unajua kuna wengine watasalia. Bamanyi mbola ndi nanga ati nziri yini yitu kwosi. Nziri yini yitu kwosi dawe. Kobeyo na bandu basa batigale. Hallelujah. Are you there? Wachungaji, are you there?
Yes.
Tuko na wale watasalia. Kule na wale watasalia. Wakati Kristo anapokuja, wakati parapanda inapolia, kuna wahubiri ambayo watakuwa wamesalia, watakuwa hai, na wale waliokufa wakati wanapofufuka wataungana na wao ukweli kwenda kumlaki ndiye mawinguni. Hata wale ambao wanalala sasa hawaendi mbinguni.
Yeah.
Kwanza wanakaa kwa kungoja, wanakaa katika kifua cha Abrahamu.
Yeah. Hallelujah.
Kijana huyu ambaye amelala haendi mbinguni saa hii, anaenda kukaa kwa kifua cha Abrahamu. Kama alikuwa ameokoka, anaenda kukaa katika kifua cha Abrahamu na anangoja siku ya parapanda. Wakati wa parapanda, Bwana anapokuja na mwaliko, tutaungana na wao, tutaenda kukaa mawinguni miaka 1000 tukingoja siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakaa mawinguni katika party ambayo inaandaliwa sasa tangu Kristo aende, tunaandalia party. Wacha ile mmeandaa hapa, kuna party ambaye tutakula na Bwana miaka 1000. Huko hakuna mtu atatunyima, huko hakuna mtu atatuzuia.
Yeah.
Hapo. Oh, haleluya. Tupigie Bwana mikono. Yes. Yes. Na Biblia inasema iko siku ambayo wafu walalao katika mavumbi watakaposikia sauti ya Bwana wataamka, na wengine wataamka kwa aibu, na wengine wataamka kwa urithi ufalme wa mbinguni, ufalme wa milele. Yes. Ukiwa umezikwa kama wewe ni mchawi, utatoka na aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Urakasimubuki na bandu bowita barakakolonde watakufuata. Wale watoto ambao ulikuwa unawatupia busura watakufuata, watakufuata nyuma yako, utaamka na aibu.
Hapo.
Hapo. Hapo. Danieli anasema hiyo ya kwamba kuna wafu walalao katika mavumbi, lakini watakaposikia siku ya Bwana, watakapoamka, wataamka kwa aibu, na wengine wataamka kwa kupata uzima wa milele, wataamka na aibu.
Yes.
Mchungaji, hii kazi ambayo tumefanya Bwana, kuamka na aibu Bwana, kuamka na aibu Bwana, enzona kubuka ni soni Bwana, enzona kubuka mkina ni soni Bwana, enzona ni soni Bwana.
Alafu
Abana bawibula mu assembly ni bakolonda.
Wa.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nani amekasirika?
Injili.
Nani anaumwa?
Injili inaendelea.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Amen.
Wale walalao katika mavumbi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wafurahie kazi yao, wakienda kukaa mawinguni wakila karamu kwa miaka 1000 na Mungu. Na Kristo ndiye atakuwa kiongozi wetu. Kristo ndiye atakuwa overseer. Kristo ndiye atakuwa general superintendent.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu hapigiwi kura. Huyu hapigiwi kura. Huyu overseer hapigiwi kura. Ile mlango ya mbinguni tutaingia na ishara. Ishara ya damu. Waliyeshinda mauti, waliyeshinda dhambi, tutamuona Bwana.
Yes. Hallelujah.
Tutamuona Kristo. Tutamuona Bwana.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Khube na bandu bandi witira khubalanga abasiru.
Bandu benaba biganda abaloga abantu n'ibita bantu ne bamunyu muloja kuza
Huwa anakufa.
enya mutebe ukuza kigira ki na yuyita abantu abe kumunyi.
Muganda yumo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Praise God.
Amen.
Kuna shida moja. Alafu hao wachawi wamekuja kujificha kanisani. Wanaimba, ndio wanatoa unabii. Ukisikia mtu kanisani anaanza kusema hey, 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 ikilindwe kilindwe kilindwe, maana inajitu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Praise God. Sorry, nimekuja kuwachokoza huku. Lakini hii machokozi ukiyazingatia utaona ufalme.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Amen.
Wachungaji, hatutaenda mbinguni sababu tuna tai.
Ah.
Hatutaenda mbinguni sababu tuna suti.
Ah.
Hatutaenda mbinguni kwa sababu tunahubiri vizuri.
Ah. Ah.
Tutaenda mbinguni kwa sababu tulishinda dhambi.
Amen.
Tulishinda dhambi.
Ah.
Tulishinda dhambi. Ni heri wale ambao wataamka kama wameshinda dhambi.
Amen. Eh.
Ni heri ambao wale wameamka kama wameshinda mauti.
Amen. Yes.
Najua hata hakuna wakati mimi nitakuja pande hii niitishe kura.
Ah.
Hata assembly sitakuja niitishe uninyime. Hakuna. Hakuna. Nakuhubiria. Lakini hakuna wakati mimi nitakuja hapa niitishe assembly. Hapana. Hapana. Assembly yangu ile niko nimewaambia nimekaa is almost 20 years. Na nilikuwa na lead Kenya nzima. Unasikia? Alafu mimi ni wabasia pale. Unasikia? So nimemaliza juhudi yangu.
Lianze.
Hakuna kitu mimi natamani. Yes, nikatae kukuambia kwa sababu utaninyima. Weka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Weka. Nebe ngoko ndalya. Nabodonga na maseni ndalya. Wewe kicha naula kulia. Ni nini? Na Mungu alinipa mke, akanipa watoto. Yes. Watu wamekuwa na wajukuu. Ache. Nini nyingine?
Hubiri Injili.
Nini nyingine? Hata nikiretire, mimi hapana, I'm not tired. I will preach. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa PhD mkikataa injili yangu, mafurenzi takubali. Watakubali. Nikiretire wataniita, nitahubiri. Yes. Na mimi hapana hubiri ndio nikule. Hapana. Hapana, na hubiri ni hubiri. Na hubiri ni hubiri. And it's true. Lakini tulinde injili, wachungaji. Watu wa Mungu tulinde injili. Injili inapakwa mafuta, inapakwa matope sasa. Injili inapakwa matope sasa. Yes. Watu ambao mnahubiria wakienda kwa waganga wanakukuta huko. Basi. Obe mlai kweli. Wallahi wambenza hiyo obe mlai kweli. Bahati watu wanafanyia maovu wewe huko. Kuna pasta moja alikuja kwa kanisa langu. Kama mheshimiwa amekuja nimwombea anaenda kwa kura. Pastor naye akasema alisema nataka kura. Nikamuuliza pastor, are you normal?
Eh. Eh? Unasema Amen.
Bwana asifiwe sana. Are you normal? Nyinyi mmepata kazi nzuri, kazi ya ufalme.
Yeah.
Mmepata kazi ya ufalme. Wachungaji, katika injili hii kila kitu kiko hapa.
Eh? Ah.
Utajiri wote uko kwa Biblia.
Ah.
Utajiri wote uko kwa Biblia. Mimi nilianza kuhubiri kama hata sina blanketi ya kujifunika. Nilikuwa nalalia kitanda ile inaitwa Amka Tukase.
Lakini ni ya vitanda, hata vingine havina mtu wa kulalia. Imepatikana kwa Injili. Nimepeleka watoto shuleni, nimepata kwa Injili. Mimi kwetu ni Maragoli, mahali kutuko na plot. Unajua Bunyore na wa Maragoli, huko ndio Injili ilianza. Na hawa watu walizaana kabisa. Unajua Mungu anaongeza mahali ambapo watu wameokoka. So mashamba ya huko ni kidogo. Lakini Injili hii imenipa shamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ndani ya Injili iko vitu vyote, pastor. Lakini vina wakati wake. Hapana anza leo na upate leo. Huwezi kupanda leo na uvune leo. Ngojea wakati wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngojea wakati wako. Ngojea wakati wako. Sisi tulianza na wazee, wazee wakiwa, sisi tukiwa vijana. Tulikuwa tunatuma na tunaenda. Tunatuma tunaenda. Kwa matanga walikuwa wananiambia, "Adena, chukua bendera." Mimi naanza kubeba bendera kama shemasi. Na mimi ni pastor, nimeenda college. Si mimi ndio huyu. Ni nini nimepungukiwa? Kuibutanga kali uno karohe mu college, wenya umbake nyumba ya permanent. Wenya ugure modoka. Vitu vya Mungu vinakuja pole pole, pole pole pole. Yes. Pole pole. Na ndio unaona hata wakati huu kuna mahali neno nasema ya kwamba msiseme Bwana amekawia kurudi. Hajakawia, alinda wiganili Bwana. Anangoja uokoke. Yes. Si kukawia, anangoja uokoke. Maana amekupenda na wewe hutaki. Na ndiye anataka uokoke. Unafanya kazi mzuri, unahubiri, lakini hujaokoka. Unajua kuna wahubiri wanahubiri na hawajaokoka. Na ndio unaona Mungu anakawia. Unafikiria Mungu anakawia kurudi kwa sababu hajachelewa. Lakini Kristo anarudi soon. Kristo anarudi soon. Anakuja hivi karibuni. Tunaweza kuzika kijana huyu saa hii na tukiwa kwa kaburi Kristo arudi.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo arudi. Na ndio unaona anakawia kurudi, anasema, "Adena, kuna jambo fulani hujajua, wacha, wacha. Wacha. Kuna vitu fulani hujawacha, wacha." Hiyo ni sababu anakawia kurudi. Lakini tunajua kabisa vizuri, hatutalala sisi wote. Kunisi kulago nabosi. Ai, mnajua kuimba kweli. Mnajua kuimba kweli. Mnajua kuimba kweli. Kwenye sisi hatutalala sisi wote. Lakini tunabadilishwa. Kulaga kuzi hadi kufumba na kufumbua. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufumba na kufumbua ndio kubadilishwa. Tutavaa miili ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutavaa miili ya mbinguni. Emitaro ja mulako bene jo muniji jilakaloleke dawe. Kugende kuhenyera, lakini kulaka bene burungi. Kwa sababu tumebadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutatembea tukiwa na nguvu kwa sababu tumebadilishwa. Haleluya. Tutazungumza na sauti safi kwa sababu tumebadilishwa. Tumevaa sauti ya mbinguni. Tutavaa sauti ya mbinguni. Tutavaa mavazi ya mbinguni. Tutabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Halafu Paulo anaandika anasema, hata mnapofufuliwa katika wafu, mnapofufuliwa katika wafu, mnapokwenda kukaa mawinguni kwa karamu, kuna wakati ambapo tutapata taji, taji, na kazi ya kila mtu itapimwa, itapita katika moto. Hata injili yako itapimwa, hata kuimba kwako kutapimwa, hii unaongoza kanisani utapimwa, kazi ya mtu itapimwa, lakini ikiteketea utapata hasara.
Bwana manzi asara. O Nyasaye ngonya. Nyasaye ngonya. Nyasaye ngonya ndukiza rugendo. Nyasaye ngonya. Kazi ile mimi naomba sasa, Mungu anisaidie. Mungu anisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anisaidie. Mungu anisaidie. Nisipate hasara. Emiyinzi ky'omundu gyakabiti mu muliro. Hivyo ndo Kimalagoli inasema itapita katika moto. Na huo moto utajaribu kila kazi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Itajaribu kazi ya kila mtu. Na anasema hiyo kazi itakuwa imejengwa. Na hakuna msingi mwingine ambao utawekwa. Nyinyi mnabadilisha majengo superintendent masia, lakini Kristo ni yule yule. Msingi ni Yesu Kristo. Hata kama wewe ni overseer, ujenge kwa Kristo. Hata kama wewe ni mchungaji kama mimi, jenga kwa Kristo. Hata kama wewe ni mtu ambaye unaonekana, jenga kwa Kristo. Na waliojenga katika Kristo, na kazi ya kila mtu itapimwa. Na kuna moto, itapita katika moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnajua hata wakati kuna huko kwetu wanachimbanga gold. Gold, ukitaka gold mzuri unachoma kwa moto. Na hiyo kazi yake itapita katika moto. Ndio mwimbaji ameimba amesema, nitapita nitaonekana kama dhahabu. Maana moto hauwezi dhahabu. Dhahabu inapita katika moto. Pastor, kaa kama dhahabu. Mchungaji, kaa kama dhahabu. Mama Rita, kaa kama dhahabu. Oh haleluya. Kaa kama dhahabu. Upite katika moto. Hata moto wa mauti hii pita ndani. Pita kama dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pita kama dhahabu. Mbele ya Mwenyezi Mungu utaonekana kama dhahabu. Unajua Israeli, dhahabu ni ya maana sana. Israeli, dhahabu ni ya maana sana. Hata wakati mnaposikia wanasema ya kwamba ule mji wa Yerusalemu, katika ile geti ya Yerusalemu barabara imejengwa na dhahabu, si uongo. Mimi nimekanyaga huko najua, si uongo. Barabara ni ya dhahabu, hata wa nyumba yao ni ya dhahabu. Kwa hivyo ndio inaitwa mji wa Mungu. Unajua Yerusalemu sio capital city ya Israeli, huo ni mji wa Mungu. Na mimi nataka uwe mtu wa Mungu. Kaa kama dhahabu, pita, shinda majaribu, pita, shinda dhambi. Yule mchungaji ambaye anakaa kama dhahabu, hata mwanamke akipita mbele yake nyekundu kama nini, anaona oh. Amen. Huko kwetu tuko na ndege moja walikuwa wanateka. Hapana, si ndo dawa. Walikuwa wanateka na gamu ulimbu. Alafu wanachukua kumbe kumbe wanaweka. Kumbe kumbe anafanya namna hiyo. Na hiyo ndege inaitwa likorobe. Hapa naangalia anasema handabera msara kwa meraswa. Handabera msara kwa meraswa. Sasa hata ukiona yeye mweupe namna gani amechora mdomo, handabera. Bwana Yesu asifiwe sana. Are you happy with me? Are you happy? Ama mmekasirika? Hapana kasirika. Furahia Injili. Furahia Injili. Kijana ameshinda. Kijana ako sawa. Huyu kijana kama angekuwa karibu na mimi, ningepuliza ndani yake uchungaji. Huyu. Mungu atalala. Mungu alikuwa pale yuko. Praise God. Tufunike macho tu. Tufunike macho tu. Shibara ndi mujeni sindakanyala khukwefira shichira ndi obomenyo obomenyo kumwikulu anjereranga njereranga aho kufa kuraliyo.
Wanje yali ndimenyana aye khatsotso.
Isema njerera.
Njereranga okhufwa omwami wanje yali inzi ndimenyana aye khatsotso.
Wapendwa, neno limekuja kwa wakati unaofaa, lakini itakuwa ni faida ikiwa hili neno halitapita bali liingie ndani yako. Maana mara nyingi huwa tunasema neno limepita. Kama limepita una hasara. Tunataka neno liingie ndani yako na tupate mabadiliko, kwa sababu neno linaosha, neno linaponya, neno linainua. Mpendwa, ni nani ambaye atatoka kwa haya matanga ya Charles? Kama unataka kukutana na Yesu, inua mkono mahali ulipo, tuombe pamoja na wewe, kwa sababu sina haja nikwambie utakuja. Inua tu mkono ikiwa useme ya kwamba Yesu, kwa matanga haya ya Charles, Bwana, ninataka na mimi siku moja nikaweze kuamka, sio kukufa, niamke nikutane pamoja na wewe. Nataka tufunge macho tuombe. Mfalme Baba wetu wa mbinguni, pokea sifa na utukufu, maana hakuna aliye kama wewe. Umenena kwa njia ya kipekee, chombo chako kilisimama na wewe ukatumikia kinywa chake, au ukaweza kunena neno hili na limeingia ndani ya masikio yetu. Baba, tunasihi neema yako ishuke Baba, iingie ndani ya maisha yetu, ili kusudi tukaone mabadiliko katika mioyo yetu. Baba, ninadai huyu mama na huyu mzee wakitoka mahali hapa Bwana, wasiende jinsi walivyokuja, bali tuende tukiwa na mabadiliko, maana twahitaji siku hiyo unapokuja Baba, tupatikane ya kwamba Baba tunalaki wewe mawinguni, maana neno hili lituchonge na litusaidie ili siku ya mwisho tukaweze kuona uzuri wako. Baba, ninadai roho ya mtu ambaye hajakuamini Baba irudi kukuamini kuanzia dakika hii, na ikiwa kuna mchawi Baba, ninatangaza apokee uokovu ili kusudi akapona. Kama hataki kupona, angutane pamoja na moto, kwa sababu tunajua ya kwamba wamehangaisha wanadamu, wamezunguka, wamejifanya kuwa wanajua, lakini chuma chao kiko motoni. Baba, ninatangaza leo apokee uokovu, la sivyo, la sivyo Baba, wacha ukachukue rungu mfuate, maana amehangaisha watoto wa watu. Baba, kama hataki kuokoka, chukua rungu ukamfuate, maana twahitaji watu warithi uzima wa milele, maana wewe ni Baba umetenda. Ninaombea mtumishi wako, mtie nguvu Baba, viungo licha vitadhoofika, lakini ndani yake kuna uzima wa Mungu. Wacha uendelee kumtia nguvu na kumsaidia. Baraka zako Mwokozi kae juu yake na jamii yake, maana ushindi ni wako. Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini. Pigia Yesu makofi jamani.